Ndugu mgeni rasmi, katika zoezi la kukabidhi mkopo leo, kiasi cha shilingi milioni 295,955,000 zitakopeshwa kwa vikundi 44 vikiwemo vya wanawake 31, vijana 11 na watu wenye ulemavu viwili. Hivyo viongozi wa vikundi hivyo leo utawakabidhi hundi ya mfano na fedha za mkopo yao tayari zimeshaingizwa katika akaunti zao zilizoko benki.
Tuzungumze na ninyi jinsi gani ya kwenda kupokea fedha hizo, lakini kikubwa ni kwenda kufanya kazi ambayo mmekusudia. Leo hii watu wanakopa fedha kwa ajili ya kufanya biashara ya ufugaji wa kuku, baadaye akipata fedha anakaa baa, anakaa klabu, anakaa sehemu mbalimbali, anapigiwa stori kwamba jamani, umepata fedha milioni 10, 20, hebu hiyo pesa ukiipata, ukienda hapo Mwanza kuchukua samaki, ukileta samaki Moshi hapa utauza. Umekaa pata kinywaji, unaamini kweli, una masoko, una friji, una nini, unachukua fedha ya serikali unanunua samaki. Wamefika hapo Arusha wamechina, tutakukamata na samaki zako, tutakupeleka mahabusu kwa kujipatia huduma kwa njia ya udanganyifu. Pigeni makofi sasa hapo, kwa sababu tumeteseka sana kwa kweli, niwaambie, na kuleta fedha hizi tumeleta ili muone hakuna fedha shilingi 100 ya halmashauri itatolewa kwa sababu ya rushwa. Kama yuko mtu amechukua 100 yako ya rushwa na kupe fedha, mkurugenzi yupo, mimi niko, madiwani wako, waambie tutamchukulia hatua, awe ni mkurugenzi, awe ni meya, awe ni diwani, awe ni mkuu wa idara, tutamkamata tumpeleke TAKUKURU kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Niwaombe sana, ushirikiano ni jambo jema sana. Leo hii tumeona vikundi vingi vya kina mama vimekuwa vikiendelea kupokea fedha, lakini baadaye vinavunjika bila taratibu za msingi, vinavunjika, vinatapeliana, vinakimbiana. Ndiyo maana tukasema tuendelee kuja katika vikundi mbalimbali kusimamia katiba yetu na kutoa taarifa mara kwa mara. Mnapogundua Juma Raibu kwenye kikundi chetu ni msumbufu, Juma Raibu aqualify kukopa 500,000, anapaswa kupata 100,000, mpeni 100,000 kama ambavyo anapaswa kupata. Sio mnampa mtu fedha ambaye mwisho wa siku ataishia kununua mbegu bila kupanda, bila kupalilia, bila kuvuna, ili ile changamoto na matarajio yetu ya kupata fedha ya kuzungusha katika maeneo mbalimbali yaonekane kwa macho ya kawaida kupitia serikali ya awamu ya sita. Lakini nimeona ndugu zangu, katika mwaka wa fedha 2021 halmashauri za manispaa ya Moshi tumeshatoa zaidi ya 1.4 bilioni, yani milioni 1,400 tumeshatoa katika halmashauri ya manispaa ya Moshi, na mpigie makofi ya watu waliokaa mbele yenu hapa. Tumetoa hizo fedha kwa sababu ya makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni kwa ajili ya vijana, kundi la pili ni kwa ajili ya kina mama, kundi la tatu ni kwa ajili ya walemavu. Yote haya tumeyatoa kwa sababu ya heshima kubwa. Changamoto iliyopo, baadhi ya walemavu wengi, na ndio maana waheshimiwa madiwani wangu tukakubaliana tufanye in a public way sehemu kama hii ili watu wapate elimu. Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais kwamba baadhi ya walemavu kuwapata walemavu 5, 10 sehemu moja wenye common intention, wenye biashara moja ni changamoto. Tumeelekezwa mpaka sasa kupitia kamati ya fedha na mstahiki meya na madiwani, tuna uwezo wa kumkopesha mlemavu mmoja hata milioni 20, 30 mpaka 50 kama ana biashara inayoeleweka. Kama hiyo haitoshi, tumeelekezwa tutoe mikopo chini ya watu watano, sasa mpaka watu 30, sasa mkiwa watu watano tena ukuta dada kama huyu aliyobeba kibegi, hebu simama wewe dada wewe. Kama huyu ukute watano, siku hiyo ile fedha inatoka na mambo yanakwenda, mpigie makofi dada. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba jinsi gani Mama Samia ameendelea kuonyesha weledi, kuonyesha upendo kwa wananchi wa manispaa ya Moshi, bila kusahau wakina mama na walemavu. Changamoto kubwa ninayoiona ni kwa upande wa vijana. Vijana wengi mmekuwa nyuma sana, mmekuwa nyuma sana. Hata ukiangalia katika vikundi 45, vikundi 11 tu ndio vya kina vijana, jambo ambalo vijana wengi mnatuangusha, na tumie fursa hii Waomba sana vijana wenzangu, endeleeni kujitoa, vikundi viendelee kuwepo. Cha msingi ni uaminifu, uadilifu, utu na upendo. Fungueni akaunti, kaeni na ma-CBOs wenu, afisa maendeleo ya jamii, madiwani wenu, makatibu watendaji, kaeni nao, zungumzeni, leteni. Kazi yetu ni kutoa fedha. Leo tunatoa hapa, mwezi wa 12 mwishoni wa kwanza kata nyingine, hivyo hivyo mpaka miaka 5. Kila baada ya kota tunatoa fedha kwa ajili ya kina mama, walemavu pamoja na vijana. Kwa hiyo vijana wenzangu, endeleeni kuchangamkia fursa hii. Baadhi ya vijana wengi tumekuwa tunataka tuvune kama tujapanda. Tushapata mkokaa wetu kidogo, si unajua mkokaa? Mkokaa we. Tukapata na sigara kidogo, tunasahau kazi. Niwaombe tuachane na anasa, tuachane na mambo ya mitaani. Maisha haya yanategemea sisi. Hawa kina Pano tunaowasikia, wakina Laswai, wakina Magufuli marehemu, wakina Mama Samia, walianza maisha wakiwa vijana. Fanyeni kazi, kazi hizi zipo, starehe zipo, fanyeni kazi, starehe zipo siku hadi siku. Wakina mama wanawashinda kila siku. Mara ya mwisho nimetoa milioni 970, milioni 690 imekwenda kwa kina mama, milioni 180 kwa vijana. Kwa hiyo walemavu nao wamekuwa nyuma, lakini nafikiri walikuwa wanaona kama ni disabled people, wanaona kama wametelekezwa. Niwaambie, walemavu ni sehemu ya jamii yetu.